Oh, haleluya! Yesu ni jibu katika maisha yetu. Acha tumwabudu, tumwambie kama nastahili, hakuna mwingine aliye kama na wewe. Hata sote tuimba haleluya.
Na ugonjwa kwa sababu ya kufunga zaidi, na mpaka hivi kuna wengine wangali wanakosa hata kupata wakati wa likizo, sababu kuongoza tu wawili. Kweli kuwashukuru Mungu kwa sababu mlifika. Shukuru Mungu na kuwashukuru nao pia kwa kazi ambayo wameweza kuifanya. Lakini sasa tumepata neema tena hii ya kuweza kusimama hapa, sababu muda wa Mungu umefika wa kuweza kusema kwamba tuendelee, hata tuwe watano, hata tuwe wawili, hata tuwe 10, hata tuwe 100, ni lazima tusimame na kumuomba Mungu. Hatuwezi kupigana na nguvu za giza peke yetu, isipokuwa ni kutumia huu ufunguo ambao Yesu Kristo aliweza kutupa, maombi. Ufunguo ambao tumeupewa kwa kuweza kufunga na kufungua ni maombi. Maombi ndizo funguo kubwa ambazo tumepewa kufunga yote yaliyo mabaya na kufungua yote yaliyo mazuri. Dunia yote wanahangaika, hawajui wafanye nini. Wanabadilisha sheria, wanaleta zingine, kwa sababu wamekosa la kufanya, hawajui wafanye nini. Hakuna mtu mwenye anaweza kukuambia leo kwamba tumepata sasa dawa ambalo ni la kamili, tunaponya hii ugonjwa wa corona virus inaisha. Hakuna. Ni dawa ya kwa muda, unaitumia miezi 6, ikiisha uende tena upate vaccine nyingine. Hivyo hivyo uendelee kuishi kuvaccine. Na mwisho tutakuja kusema kwamba wanataka kusema kwamba hiyo itakuwa tu ni virusi kama virusi zingine, tutaishi nayo miaka yote. Ishakuja, imeshakuja, sasa inakuwa ni kuishi nayo, na ni hivyo. Ndiyo maana ni vizuri kumuomba Mungu. Mungu atusaidie sana, alete dawa ambalo linaweza kutibu magonjwa haya. Ni Mungu tu ana dawa ya mwisho. Na akiweka wataalamu, akiwakubalia kuambia kwamba dawa sasa mimi Mungu nimelipata dawa ambalo mtalitumia ni hili, basi na hiyo ndio itakuwa dawa na itatibu. Lakini hivi wakati tunatumikisha akili zetu tu, anatuacha na nyamaza na angalia tu. Acha niangalie sasa akili za wanadamu. Anasubiri angalie sasa na sisi akili zetu zitafikia wapi. Mahali ambapo akili zetu zitafikia, na ni hapo na yeye pia ndipo ataanzia. Nimesikia wenzetu Denmark pale walisema kwamba hii sasa inakuwa ni virusi, hatutafungia tena watu nyumbani, tunawafungulia wawe huru. Hiyo sio mara ya kwanza wameifanya, walifanya tena mbele, lakini ikaanzia tena Wakafungua, wakawafungia. Na wako na garanti gani
Gani ya kusema kwamba kweli imeisha, haiwezi kurudi nyingine? Hamuna garanti. Sasa garanti ambayo tunayo tu ni Yesu Kristo. Ni Yesu Kristo. Tukiangalia msalaba tutaona kwamba Yesu Kristo ndiye uponyaji. Yesu Kristo ndiye dawa. Basi bila kukawia tusome neno la Mungu la siku ya leo. Tukifungua vitabu vyetu tuangalie Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume 12 na mstari wa kwanza hadi 19. Tusikie neno la Mungu inasema nini?
Mstari wa kwanza.
Ndiyo, wa kwanza hadi 19.
Mlango wa 12.
Inasema hivi.
Ndiyo.
Panapo majira yale yale, Herode mfalme akanyosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Akamuua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga. Na akiona ya kuwa imewapendeza Wayahudi, akaendelea akamshika na Petro. Siku hizo zilikuwa siku za mikate isiyochachwa. Alipokwisha kumkamata, akamweka gerezani, akamtia mikononi mwa vikosi vinne vya askari wanne wanne wamlinde, akitaka baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele ya watu. Basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Hata wakati Herode alipotaka kumtoa, usiku ule ule Petro alikuwa analala katikati ya askari wawili, amefungwa minyororo miwili, walinzi mbele ya mlango akailinda gereza. Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mle chumbani. Akampiga Petro ubavuni, akamwamsha akisema, "Ondoka upesi." Minyororo yake ikamwanguka mikononi. Malaika akamwambia, "Jifunge, kavae viatu vyako." Akafanya hivyo. Kisha akamwambia, "Jivike nguo yako, ukanifuate." Akatoka nje, akamfuata. Wala hakujua ya kuwa ni kweli iliyofanywa na malaika, bali alidhani kwamba anaona maono. Na walipopita lindo la kwanza na la pili, wakaja hata mlango wa chuma wa kuingilia mjini, ukawafungukia wenyewe. Wakatoka nje, wakapita katika njia moja. Mara malaika akamwacha. Hata Petro alipopata fahamu, akasema, "Sasa nimejua yakini ya kuwa Bwana amempeleka malaika wake na kunitoa katika mkono wa Herode na katika kutazamia kote kwa taifa la Wayahudi."
Amen.
Amena. Tunasimamia 11.
11. Tulisema mpaka 11.
Ya, tungeendelea mpaka 19.
Aha, okay.
Naweza, ndio.
Tuendelee.
Naweza kusimamia kwanza hapo, Labda tutasoma yaliyobaki nyuma.
Okay.
Basi tuombe Mungu. Mtakatifu Bwana majeshi, asante kwa sababu wewe ni Mungu ambaye unaweza kutenda miujiza, ambaye unaweza kutenda maajabu ambayo sisi wanadamu hatuwezi kuyatambua. Na hapa tunaona mfano wa kwanza ambao umeweza kuutenda kwa Petro ambaye alikuwa amefungwa, na lakini uliweza kumuondoa hapo katika gereza, na akaondoka mahali hapo, eti akapelekwa na malaika hadi nje ya gereza, na hakuna mtu yeyote aliweza kujua. Mungu, wewe unatenda miujiza. Wewe Mungu unatenda maajabu. Asante kwa sababu unaweza kutuokoa. Wewe ni Mungu ambaye unaokoa wanadamu mahali ambapo wanafungwa na nguvu za giza. Tunaomba kupitia jina lako Yesu Kristo, wewe unatenda miujiza. Kama jinsi nimeanza kusema mwanzo ya kwamba hakuna mwingine tunaweza kumkimbilia, ni wewe. Hapa tumeona maajabu na tuna imani ya kwamba utaendelea kutenda kupitia jina lako Yesu Kristo. Amena.
Amen.
Amena.
Amen.
Huyu Yesu ni wa ajabu. Kuna wadada zangu ndo wanapenda sana kusema eti ni wa ajabu. Ni kweli Yesu ni wa ajabu. Mambo ambayo anayatenda. Neno tunataka kusema siku ya leo ni kusema kwamba eti tusisahau kama malaika iko. Tusisahau kama malaika iko.
Kwako sijui malaika wako ni nani. Labda sijui wengi kati yetu jinsi tuko hapa, wengi wetu hawajafungwa, lakini mimi nilishagafungwa. Na ninaposoma habari hii ya Petro jinsi alikuwa anafungwa, na mimi naona mwenyewe jinsi nilikuwa ndani ya jela katika nchi ya Malawi, na naona hakuna tofauti. Hasa yeye hapa alikuwa ni mtu ambaye walikuwa wanamuogopa zaidi, na ndio maana walimuweka, eti walimuwekea walinzi wote, walikuwa ni watu 16. Yaani ilikuwa ni shift 4, yaani walinzi ine ine, wanakomboana. Hawa wanne wa kukuchunga sasa hivi wanakwenda kama wanabadilisha, kama muda wa saa 4, kama ni saa 8, kama ni saa 6, vivyo hivyo wanabadilishana. Kulikuwa wanafanya shift 4 kwa siku. Na kwa kulala, eti alikuwa analala, yani mmoja analala kati, yeye eti wanajeshi wa kumchunga, mmoja analala pembeni na mwingine pembeni, yeye analala katikati. Tulipokuwa Malawi, tulikuwa tumewekwa ndani ya jela ambayo inaitwa Mahula. Hapo watu walikuwa wanalala, wamoja wanalala chini, wengine wanalala juu yao. Lakini sisi tumeneemika, hatukuweza kupangwa hivyo jinsi wenzetu walikuwa wanapangwa, wafungwa wenyewe jinsi walikuwa wanapangwa. Lakini sisi tulipata neema, tukawekwa kulala na wakuu wa gereza ambao nao ni wafungwa ambao walishakamata miaka mingi, wamefungiwa miaka 20 na wengine miaka ambayo haisabiki, lakini nao washakuwa ni makapita ndani ya jela. Sasa unalala karibu na yeye na unamlipa. Uko ndani ya jela lakini unalipa nafasi ya kulala. Na hapo mnafungiwa nyinyi wote, mnaingia mnalala, mnafungiwa. Watu wa kuchunga jela wako nje, wanafunga jela, basi mnalala humo ndani. Na hapo nje sasa kuna upango ambao nao polisi wanalinda na unafungwa pia. Hasa hapa huyu habari tunasoma hapa ni Herode Agripa wa kwanza. Alikuwa ni mjukuu wa Herode ambaye tunamjua wengi, nafikiri mmesikia habari za Herode ambaye alitafuta kumuua Yesu Kristo wakati Yesu alizaliwa. Eti akatoa sheria eti wana wa miaka kuanzia 2 chini wote wauliwe. Huyu sasa alikuwa ni mjukuu wake Agripa ambaye amechukua mamlaka kisha babu yake kufariki, naye ikaonekana kwamba naye alichukua tabia ya familia yake, akawa na roho mbaya ya kuwafata waumini, kuwafata Wakristo. Hakuwa anataka kusikia kabisa neno la Mungu litajwe sehemu fulani. Neno la Mungu linasema kwamba na yeye mwenyewe alijaribu kuingia ingia katika madhehebu kujua zaidi yanayo mambo jinsi yanayotendeka katika makanisa. Na ndio maana alikuwa na eti alikuwa na taktiki za kweli za kujua jinsi ya kuweza kuwatafuta watu, jinsi ya kuweza kuwafunga watu. Huyu Agripa akamfunga Yakobo ndugu yake ya Yohana, eti akamfunga na akamuua, ambaye alikuwa mmoja wa wanafunzi, lakini akamuua. Na hiyo yote ilikusema kwamba eti Wakristo wote waogope, waachane na madini, waachane na neno la Mungu.
Na akasema hivi, nimemuua huyu, wengine wote watakimbia. Na Wakristo walipoona hivyo wakasema basi hivi walishaanza na Yakobo. Na Petro huyo anashikwa na anatiwa gerezani. Sasa tutabaki na nani? Na huyu Petro ndiye anabakia, yeye ndio mkuu ambaye anasimamia kanisa, ambaye tunajua Yesu Kristo alimwachia kanisa. Sasa tutakuwa wageni wa nani? Tutakuwa wageni wa nani? Sasa wakasema tufanye nini? Tufanye nini? Jifikiri wewe unashikwa, unatiwa ndani ya gereza. Na hapo alikuwa anajua tu kwamba hivi Yakobo ameuliwa. Na neno la Mungu tutasoma sehemu nyingine inaonyesha kwamba alikuwa anapanga kumuua kisha Pasaka. Anasema huyu ya kwanza tumeshamuua, huyu mwingine tumemchunga, kisha Pasaka na yeye tutoe uchafu. Na sasa watu wa Mungu wakasema tufanye nini? Waumini wakasema tufanye nini? Hapa tunakufa. Nani anaweza kutuokoa na haya mauaji? Nani anaweza kutuokoa na mkono wa Herode Agripa? Nani? Hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kutusaidia. Hapa mwenye anaweza kutusaidia ni Mungu tu mwenyewe. Mungu tu mwenyewe. Basi wakasema tufanye nini? Ni lazima tufanye maombi. Tufanye maombi. Tuombe Mungu. Tumuulize anataka tufanye nini. Je, wakitutoa tena Petro itakuwaje? Itakuwaje? Petro yeye mwenyewe alipomuuliza Mungu kifo chake jinsi zitakuwa mbele, eti alimwambia ya kwamba utakufa ukishakuwa mzee. Alimwambia utakufa ulishakuwa mzee. Eti na watakao kupeleka eti utashindwa hata kusimama peke yako. Atakaye kufunga eti mkaba kiunoni atakuwa ni mtu mwingine, na watakupeleka kwenye. Akasikia kwamba aha, nitakufa niko mzee. Alijua hivyo kwamba atakufa yeye yuko mzee. Lakini hapa sasa anafungwa, na neno la Mungu inaonyesha kwamba unaposoma mahistoria inaonekana kwamba hii wakati alikuwa ngali na miaka 45 hadi 50 hivi. Yaani alikuwa mkimo kama kyangu. Mimi na miaka hivi nataka kueneza sasa miaka 46. Sasa nishakuwa mzee wa kusema kwamba Mungu aliniambia nihadia kwamba nitakufa niko mzee. Sasa nione kwamba nafungwa na niko na miaka 45, lakini mashaka yakaanza kumwingia. Ndugu yangu ameshauliwa hapa Yakobo. Sasa mimi ndio nitabaki. Mashaka yakamuingia. Lakini pamoja na hiyo alimuomba Mungu ndani ya gereza, akamuomba Mungu. Na waumini wakasema hapa mara hiyo hakuna kingine tutakaweza kufanya, ni kumlilia Mungu tu. Kumlilia Mungu. Na ndio maana na sisi wakati huu tunao ni wakati mgumu. Hakuna mtu mwingine tunaweza kumkimbilia, ni Mungu. Wakati tunaona kwamba makanisa yako yanafungwa hivi wazi, tunabakilia makanisa ya YouTube. Mtu anaingia kwamba ataingia kufuata neno la Mungu kwenye YouTube, akikutana na mambo mengine basi na yenye alikuwa anatafuta binatoka, anaingilia mambo mengine.
Ndiyo, wakati mwingine mmoja ni vizuri, lakini kwa wakati mwingine ni vibaya, kwa sababu umoja unakosekana. Watu wengi wanapata sasa kupotea zaidi. Watu wengi wanakutana na mahubiri kwenye YouTube mbalimbali, wale ambao labda hawajakaza roho, wale ambao hawajaokoka vizuri, hawajakuwa waumini, wanapotelea pale kwenye ma YouTube. YouTube kuna mahubiri mengi ya ukiangalia moja unajiuliza hawa wako wanafanya nini? Unasema hili nalo ni kanisa? Watu wanaombewa wako uchi, sijui watu wanakogeshwa maji, wanachukua wanayakunywa. Pastera ananawa miguu, ndio maji wanakunywa, ndio baraka. Na unakuta watu ni wengi zaidi wanakimbia yale makanisa. Sasa mtu kama na yeye ana imani haba, atashikwa pale na basi anapelekwa. Kuna wengine wanaambiwa tu kuna mtumishi tu, tuko na mtumishi wetu sehemu fulani atakuombea, uko na magonjwa, tuma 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 majina yako, tuma mafuta yako, fanya hivi fanya hivi, kisha unipatie nitamtumia. Unamtumia yule mtumishi wa Mungu, humjui, humfahamu, hujawahi kumuona, hujauliza Mungu ni mtumishi wa aina gani. Unatuma. Yatakayo kupata hauyajui. Hauyajui. Sasa ni hivyo watu wengi wanapotea kwa hiyo njia. Ndio maana ni vizuri kukusanyika. Tangia zamani tunajua kwamba eti mitume wa Yesu walikuwa wanakusanyika. Na makanisa ilipoanza tangia zamani walikuwa wanakusanyika. Na Yesu Kristo Mungu mwenyewe aliwaambia wana wa Israeli, hebu nifanyie kanisa. Sehemu ya kukutania. Lakini kama itakuwa kanisa itakuwa ni ya nyumbani, watu wengi wamepotea. Wenzetu hapa waliona kwamba hakuna, tufanye nini? Tumtafute Mungu ili aweze kutukomboa na haya mambo. Eti wakamwomba Mungu. Wakamwomba Mungu usiku wote mzima. Wanasema acha twende tukae sehemu tumwombe Mungu. Wakakusanyika hapo, wakalala wanaomba Mungu usiku wote mzima. Na yeye Petro mahali ambapo yupo anajua tu mawazo yako, mafikira na vingine yako anawaza tu hapa, lakini na imani ya kwamba kwa sababu alikuwa ni mtumishi wa Mungu ambaye hakukuwa na woga, alimuomba Mungu na alijua kwamba Mungu atamuokoa. Unajua, kama mtu anaongozwa na Mungu, woga wote unakuwa umeondoka. Wakati sisi tulikuwa Malawi, tulikuwa tunakuwa kama vile watu ambao wako yani hawajali. Watu wengine ambao walikuwa nje ndio walikuwa wanatuogopea zaidi kuliko sisi. Sisi ambao tulikuwa mvita ya kupigana na guvernema ya Malawi, tulikuwa hatunaona kwamba ni kitu kawaida. Lakini wenye walikuwa nje walikuwa wanasema, mwe ni watu wa namna gani? Mwe mko watu gani mwe? Mnacheza na guvernema? Unaijua vizuri. Si kwamba hapana unapigana na kapita presida wa nchi, ba ministre wa mambo ya nje, wa mambo ya ndani, ndio leta mko mnacheza naye. Mtakufa. Mlisomaga masomo gani mwe? Lakini tulikuwa tunaona tu kama ni kawaida tu. Tunatetea haki yetu. Kitu Hakuna kingine tunatafuta, tunatafuta haki yetu. Na haki yetu tutaitetea kwa hali na mali. Basi. Sasa ujiulize, watu wote ambao walikuwa wanatetea hiyo haki, nani alikuwa amesoma masomo ya kweli? Hakuna. Watu wa ngazi za chini chini sana. Lakini pamoja na Mungu tuliweza kupenya tukashinda, na Mungu akatuokoa katika mikono ya simba. Tulikuwa tunalala mprizo, mtu uko prisonnier, lakini unakuwa kama vile na wewe uko notable wa mprizo, unakuwa kama vile uko kapita wa mprizo, unakuwa kama vile uko chef wa mprizo. Na hapo wengine wao ambao wametufungisha wanasema kwamba mtakufia humo kama hamkuya kuomba msamaha, kifo chenu kimefika. Tukasema hakuna hata siku moja hiyo, msahau. Na sisi tutaangalia sasa Mungu wetu kama ni Mungu wa kweli. Tupime sasa, tuangalie kama kweli huyu Mungu tunayemuomba ni Mungu wa kweli wala ni Mungu wa uongo. Mwenye alikuwa administrateur mmoja akasema, na mimi nitaangalia kama na mimi huyu shetani wa kwangu mimi niko naye. Yeye hakusema kwamba yeye ana Mungu, anasema mimi sasa tupime huyo Mungu wa kwenu na shetani wa kwangu. Tuangalie sasa nani atawina. Mkiwina nitakubali, lakini na mimi nitaangalia. Eti wakiniambia nilipe kitu yoyote nitalipa. Nitakilipa, na nina uwezo nitakilipa kwa ajili yenu tu. Na sisi tukasema basi tuangalie sasa na wewe, tupime maji, tuangalie Mungu wako na Mungu wetu, nani Mungu mkubwa. Tukaomba na Mungu alitenda miujiza. Sisi ambao tulikuwa tunaonekana kwamba tuko wa chini, lakini sasa kila mtu alipata visa ya kwake na kusema kwamba mnaondoka nyinyi wote mnaenda Sweden. Akasema hiyo siyaikubali vizuri. Administrator alisema mimi hiyo siyaikubali vizuri. Hiyo mko mnasema ni ndoto ni nini? Akasema afadhali nife kama hao kuliko hao waende, afadhali nife. Tukasema utakufa. Utakufa bure. Na ni hivyo Mungu anatenda. Hapa Petro naye analala katikati ya watu wa kumchunga, maskari wawili wa kumchunga usiku. Analazwa katikati ili hana nafasi kwa kukimbilia. Akipita hawa wawili, wengine wawili wanamchunga kumlango, kwenye mlango wa gereza. Na hapo alikuwa mlango inafungwa na chuma, angepita namna gani? Neno la Mungu linatuambia kwamba eti malaika wa Mungu alimshukia usiku, eti akamgonga kwenye ubavu, puf, akamwamsha, eti simama. Na Petro eti akasimama, akashtuka, akasimama, akasema, akafikiri hizi ni ndoto, ni filme niko naona wala ni nini? Eti malaika wa Mungu akamwambia simama, eti na uchukue viatu yako uvae na ufunge mkaba yako na tuondoke. Eti papo hapo aliposimama, eti na minyororo ambayo alikuwa anafungwa ikafunguka. Malaika wa Mungu akamwambia twende. Hasa hawa wa kumulinda usiku Nao wanangoroma, sijui kama wamechoka. Zamu ya usiku wamechoka, eti walilala kweli, walingoroma kweli. Usiku mzuri, walilala vizuri, na hakuna kusikia kwamba kuna kitu ambacho kinacheza. Eti wakamchomoa Petro, malaika akamchomoa, wakaondoka naye. Cha ajabu jinsi walipita hata kwenye mlango wa gereza ukafunguka, na hapo nje ambapo sasa kuna gereza kubwa, chuma zinafungwa vizuri, ndio sasa alikuwa nafikiri nani atafungua mahali hapo, tutapitaje? Eti lakini walipita bila shida yoyote, wakafungua mlango wakaondoka. Malaika alipomfikisha mbele, basi akamwacha akaondoka. Eti Petro akasema ni ndoto, ni nini? Petro alishangaa kuona kwamba yuko nje na mwenye alikuwa anamfuata aliondoka, akashangaa. Hapo hapo eti akachukua njia akakimbia. Hakuna kitu kingine alifanya. Alijua kwamba waumini wako kwenye mafungo, wako kwenye maombi, kama jinsi na sisi tuko hapa kwenye maombi ya usiku. Hakuna nafasi nyingine amekimbilia, alikimbilia kanisani, alikimbilia kwa hao wamama ambapo walikuwa wanaomba, ndio kwenye walikimbilia. Tutasoma neno la Mungu. Tuendelee kwanza, tusome
Tuendelee.
Ndio 12.
12 nasema,
Na alipokuwa akifikiri haya, akafika nyumbani kwa Mariamu mamaye Yohana, ambaye jina lake la pili ni Marko, na watu wengi walikuwa wamekutana humo wakiomba. Naye alipobisha kilango cha lango, kijakazi jina lake Roda akaja kusikiliza. Alipoitambua sauti ya Petro, hakukifungua lango kwa ajili ya furaha, bali alipiga mbio akaingia ndani, akawaambia kwamba Petro anasimama mbele ya mlango. Wakamwambia, una wazimu? Lakini yeye akakazana sana, akasema ya kwamba ndivyo hivyo. Wakanena, ni malaika wake. Petro akafuliza kugonga. Hata walipokwisha kumfungulia wakamwona, wakastaajabu. Naye akawapungia mkono wanyamaze, akawaeleza jinsi Bwana alivyomtoa katika gereza. Akasema, kampasheni Yakobo na wale ndugu habari hizi. Akaondoka akaenda mahali pengine. Hata kulipopambauka, askari wakaingiwa na fadhaa nyingi, amekuwaje Petro? Na Herode alipomtafuta asimwone, aliwauliza wale walinzi, akaamuru wauawe. Kisha akatelemkia kutoka Uyahudi kwenda Kaisaria, akakaa huko.
Amena. Tunasikia kwamba Petro alishuka akaenda kwa Mariamu. Sasa huyu Mariamu anasema ni mama yake wa Yohana Marko. Hapana Yohana yule mwingine, Yohana ambaye ameandika kitabu, yani Marko mwenye aliandika kitabu cha Marko. Ndio kwenye amekimbilia, ndio kwenye alienda, ndio kwenye walikuwa wamekusanyika wako wanaomba Mungu. Basi alipofika hapo kwa mama Mariamu, eti aligonga kwenye mlango. Alipogonga kwenye mlango, mama huyu Roda akasikia. Alipokwenda kwenye mlango kusikiliza, akasikiliza kuuliza nani, akasikia sauti ya Petro. Eti kwa sababu ya furaha alishindwa kufungua mlango, akakimbia kwanza kwa wenzake. Furaha ikamjaa na kuliko kufungua mlango akakimbia kwa wenzake kwenda kuambia Petro yuko hapa. Sasa anamwambia una wazimu, uko na lota hiyo, uko nasema ni vitu gani? Usikie mambo Mungu anatenda. Mungu anatendaga vitu ambavyo viko zaidi juu.
Ambavyo hatuwezi kuamini wanadamu kwamba vinaweza kutendeka. Hivyo ndio maajabu Mungu anatenda. Na ndio haya Mungu ameweza kutenda hapa. Sasa kwa nini tunaogopa? Wakati mwingine tunasema kwamba Kongo vita havitaisha, vitaishaka. Kama tunasema tukae chini tumuombe Mungu, vitaishaka. Magonjwa haya hayataisha, yataisha tukikaa chini kwa umoja tuombe Mungu, sababu Mungu anatenda miujiza. Mungu anafanyaga mambo ya ajabu ambayo hatuwezi kuweza. Hapa aliyaonyesha kwamba yeye ni Mungu wa kweli. Eti mama huyu Roda akakimbia kwenda kuambia wenzake, wenzake wamwambia una wazimu. Wakati mwingine tunasikiaga vitu vinavyofanyika tunaona kwamba ni ndoto. Na wakati tulitokaga mprizo tunapewa nguo za kuvaa, tunaletewa sasa nguo ya kuvaa tuingie mugari ya kwenda kwenye airport. Mtu alitokaga mprizo, lakini wakasema usikanyage ku udongo wetu tena, sababu ya hasira. Gouvernement ya Malawi akasema usikanyage ku udongo wetu. Yaani gari ikanyage hapo kwenye mlango, iweke matako hapo kwenye mlango wa gereza, kisha utoke tu mgereza. Unapita unaingiza mguu wako mgari, unaenda. Hatutaki tena mkanyage kwenye udongo wetu wa Malawi. Hapana. Anamwambia sasa tungali tunahitaji udongo wenu. Tutatoa iko nini? Hatuhitaji udongo wenu. Hatuhitaji udongo wenu. Tunaingia ndani, wanatuletea manguo, tunavaa. Yenye tulikuwa nayo unaachia wafungwa, mguu unaingiza ndani ya gari. Nakwambia basi saini hapa kama hauko tena hapa. Ndio unasaini, unasaini. Tunaachana na nyinyi. Wakati mtu alitoka, tunaingia ndani ya gari, mtu alikuwa anachungulia, nilishaenda. Wale wangali watafika mbele watageuka tena wanirudishe huku. Fikira zilikuwa mbali. Unasema siamini kwamba nilishaenda. Ndugu mmoja akasema mimi nitakubali kwamba nimeenda wakati nitaona kwamba nimeingia ndani ya ndege, ndege inaruka, tunatoka kabisa anga la Malawi, ndio nitasema kwamba nimeenda. Lakini kama sijakanyaga ndege, ningali tu mgari humu, nitasema kwamba sijaenda fasi. Sababu hakuna mtu mwenye alikuwa anaamini kwamba tunaweza kutoka mahali hapo. Na yeye hapa Petro aliangalia akasema, niko naota ni nini? Mbona mtu nilikuwa naye alishaondoka? Akafikiria niko naota wala bikwai. Lakini akajua kwamba nyuma kwamba hapana, huyu ni malaika. Na ndio maana alikimbilia kwa wenzake ambao walikuwa wanamuombea. Kwa furaha kubwa wakasahau kufungua mlango. Lakini nyuma walipokuja kufungua mlango, sema ye nimesikia sauti yake. Akasema hapana, labda ni malaika. Malaika wake huyo, sio yeye. Akasema ni yeye, twende basi tufungue. Akaendelea kugonga, Petro akaendelea kugonga. Ndipo walichukua kukumbuka, tufungue basi mlango. Kufungua mlango wakamwona kwamba ni yeye. Kwa sababu ya furaha wakalalamika sana, lakini aliwaambia shh, nyamazeni. Mimi nakuja tu kuwaonyesha kwamba siko tena hapa, nimefunguliwa. Malaika amenifungua. Lakini pamoja na hiyo, muendelee kuomba Mungu. Na habari hii muambie ndugu zangu, ambie Yakobo na wengine kwamba mimi siko tena hapa, naenda sehemu nyingine. Na hivyo aliondoka akawaacha. Lakini Hawa waamini walikuwa hawajaamini kwamba kweli hiyo ni kweli inaweza fanyika. Eti walikuwa hawana uaminifu. Walikuwa wanajiuliza kweli huyu ni Petro wala ni nani? Kama vile Tomaso naye alisema kwamba walipomwambia kwamba Yesu amefufuka, akasema mimi sijakubali kabla sijamuona mimi mwenyewe, sitakubali. Na mpaka nihakikishe kidole changu niingize kabisa ndio nitakubali kwamba ni yeye, lakini bila hivyo siamini. Na hapa nao hao walikuwa hawakuwa na uaminifu kwamba Petro amefunguliwa. Lakini Petro alifunguliwa na Mungu alitenda miujiza. Sasa sijui sisi tunaogopa nini? Nini Mungu hawezi kutenda? Nini cha ajabu ni nini? Hakuna. Mimi kila mara huwa nasema kwamba mahali ambapo Mungu alitutoa, kwa hiyo jela ambayo tulikuwa nayo na sehemu nyingine ambazo tulifungiwa tukatoka, nasemaga kwamba sina mashaka tena kwamba Mungu yupo, na siwezi kuwa tena mashaka kwamba Yesu yupo. Nilikuwa najua kwamba yupo, lakini kwa hayo yote ambayo alienda na tutendea kila sehemu ambapo tulipita, nilienda na hakikisha makuu ya Mungu kwa kila sehemu ambapo tulikuwa tunakanyaga. Nilienda naona mkono wa Mungu. Tulipofika Mozambiki, mahali ambapo tulikutana na mama mjane ambaye naye hakukuwa na chakula, lakini akakubali kwenda shambani akavuna mahindi yake. Hiyo kila siku nasema, akavuna mahindi mbichi, akatwanga ndani ya kino, akakamua maji. Yale maji ndio alifanya, alitukorogea akafanya ndani ya ugali ili sisi tupate kula. Watu 12 ambao hajui, watu ambao wanatoka katika nchi zingine, haujui kama ni majambazi. Lakini akasema mimi kama nikufa nitakufa na nyinyi. Na huyu si Mkristo, alikuwa ni Muislamu, mama Muislamu, lakini matendo yake yalionekana kwamba huyu mama ni mwingine Mariamu. Huyu mama ni Mariamu kabisa wa kweli, ambaye alikubali kutoa mafuta ayamwangie kwenye miguu ya Yesu Kristo. Lakini jamaa yeye akaona kwamba wanapoteza pesa. Yuda Iskarioti asema hayo mafuta si mngeyauzisha basi, muuzisha hata 300 mkawapatie maskini, mkawapatia maskini, kwenda kuimwangia kwa miguu ya mtu. Hiyo labda nitaihubiri siku nyingine, lakini nataka kuonyesha kwamba Yesu ni wa ajabu, anatenda miujiza ambayo hatuwezi kufikiri, hatuwezi kuwaza kwamba yanaweza kufanyika, na yeye ndiyo anaifanya, na ni hivyo yeye anatumika. Tuliweza kuona mkono wake, tuliweza kuona kwamba Yesu yupo wakati tuliona mambo yote alienda anatutendea katika sehemu yoyote. Kila sehemu tulikuwa tunafika tunakuta malaika wa Mungu yuko pale. Tulipofika karibu ya mpaka wa Zimbabwe, mama mmoja akapokea mzee tena pia mzee kabisa, akasema, oh, mtoto wangu na mimi aliendaga Zimbabwe miaka ya kutosha, labda na iko nahangaika gisi na nyinyi mko mnahangaika hivi.
Nyinyi wenye mnatoka Kongo, mko mnahangaikia huku hivi, nchi yenye ingewapokea na yenye wafukuza hivi. Oh, pole sana, njoni kwangu. Tukaenda kwake, akanichumia mahembe, akachuma hembe akaweka hapa, akasema watoto wangu mule mule mshibe, na mkishashiba mchukue mengine hayo yatawasaidia njiani. Mama mwingine mzee, sio Mkristo, lakini huyo ni malaika ambaye Mungu alituma kwa ajili yetu. Kila sehemu tulikuwa tunapita, tulikuwa tunakutana na malaika wa Mungu. Yuko mahali hapo anasubiri kutulisha, anatupokea, anatulisha, na jinsi tunaendelea na safari. Hakuna mtu katikati yetu ambaye alikuwa na pesa. Hakuna. Ujifikiri unaenda unachukua usafiri katika nchi, mko watu 12, hamna pesa, lakini mnalishwa asubuhi na mchana. Na ndio maana nasemaga kwamba mimi pesa kwangu haina mbegi kitu. Hata ningelikuwa nayo ya aina gani, kama nitakuwa nayo isinifikishe mbinguni, itakuwa ni pesa bure, haina mafaa kwangu. Na ndio maana ninayoyafanya hapa duniani, naona kwamba ninayafanya kwa sababu ya yale ambayo nimeona wengine wamenitendea. Singelikuwa mtu kama siko leo, lakini naishi kwa sababu ya Mungu. Ninaishi kwa sababu ya malaika wa Mungu ambao walituma kutulinda kila sehemu. Na ndiyo maana ya kwangu pesa inaishaga hivi hivi. Naweza kuipata kwa mwezi yote inaisha hivi. Shida napata shida kama 20, yote nagawa pu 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 pu. Na kia kuhangaika, pesa zimeenda wapi? Zimeisha. Lakini nasikia rohoni mwangu natulia kwa sababu nimewasaidia watu wengine. Sababu na mimi nimesaidiwa. Wenye walinilisha huko hawakuwa wazazi wangu. Hakuna hata kusema hata tu kama huyu ni ndugu yako au wa karibu ya hamna. Sasa Malawi ni ndugu yangu wapi? Mozambiki kuna ndugu nilitumaga kule? Hakuna. Karibu ya Zimbabwe huko kuna ndugu nilitumaga kule wa kunipokea, wa kunilisha? Hapana. Lakini hao wote walienda wanatulisha. Na mpaka wakati Mungu anatuokoa, anatufikisha mahali hapa. Kumbe na sisi tudumu katika maombi.
Amen.
Tumuombe Mungu. Malaika wa Mungu hajatuachilia. Malaika wa Mungu yuko pamoja nasi. Na wewe kama una shida nyumbani mahali upo, ujue kwamba malaika wa Mungu yuko pamoja na wewe, anakuona. Ikiwa uko mahali hapa katika kanisa, makesha ya leo, unaona kwamba shida ziko nyingi zinakusumbua, unaona kwamba hauwezi kutoka, mwamini Yesu Kristo. Tumia jina la Yesu Kristo. Huo ndio ufunguo ambao utakufungua na utapitia mateso ambayo unayoyapitia, ambayo wamekutega, utapitia na utapasua na utaendelea mbele. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Basi kwa hiyo nataka kukuambia kwamba usisahau kwamba malaika yupo. Mahali popote unapotembea, malaika wa Mungu yupo. Hata kama utakufa, utakufa na malaika wa Mungu yuko pamoja na wewe. Hata na Yesu Kristo alifariki akafufuka na yupo hai. Na sisi pia tutafariki na tutafufuka, tutakuwa hai. Nilipoongea na Filomena nikasikia kwamba kweli anachoka, lakini anatumaini. Anachoka lakini anatumaini kwamba Sisi wote ni wapitaji. Ikiwa Mungu ameona kwamba hii ndio safari yangu, basi sina uoga. Lakini simuogopi mwanadamu. Mungu ndiye ana neno la mwisho kwa ajili ya maisha yangu. Na nikaona kwamba kweli ana imani ya kweli. Na hiyo imani ndiyo imani tutaendelea kujengea hiko. Tunapoumwa tusipupepupe, tumwachie Mungu. Tunapopatwa na shida tumwachie Mungu. Mungu ana suluhisho ya shida zetu zote. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Amen. Ufungue milango ambayo imefungwa na Ibilisi ili tupate kupenya. Mipango yote ambayo shetani aliweza kutupangia kwa mwaka huu ishindwe. Magonjwa yote ambayo shetani alipanga kwa mwaka huu kwa ajili yetu, kwa ajili ya waumini, kwa ajili ya watu wengine ishindwe, ili Mungu apate kujitukuza. Mungu anahitaji watu wa kumkimbilia. Anataka watu, kwa sababu ya magonjwa haya ambayo tumeyapata hii miaka mitatu, watu wamgeukie Mungu, waone kwamba yeye ndiye suluhisho tu. Watu wamgeukie, waone kwamba Mungu, tumefika mwisho. Tumeambiwa magonjwa haya jinsi yamefika, kila mwaka yanabadilika, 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 yanabadilika. Tutafika mpaka wapi? Basi Mungu, tumefika mwisho, tunakurudilia wewe. Dunia yote mzima ingeliona kwamba, wangelikuwa na macho, wangelisema nchi yote mzima tupige magoti tumulilie Mungu. Tungelikuwa na watumishi wala watawala ambao wanamwogopa Mungu. Wangepiga magoti, wangesema ninaomba nchi yote mzima tukae chini, tumuombe Mungu, tumulilie Mungu, tumwambie Mungu atusamehe na tutolee hii janga la magonjwa. Lakini wengi watumishi wa leo tunakuwa ni vipofu. Watawala wa leo wanakuwa ni watawala wa ulimwengu, sio watawala ambao tulikuwa tunawajua zamani, ambao walikuwa wanajua kwamba wakifanya makosa wanapelekewa ujumbe na watumishi wa Mungu na wote wanamgeukia Mungu na Mungu anawatendea miujiza. Basi ni hivyo.
Kumtumikia Mungu sio kuwa na cheo, diplome ya Bwana ni kujitenga na dhambi. Kumtumikia Mungu hailombi certificate. Kumtumikia Mungu hailombi diplome. Kumtumikia Mungu sio kuwa na cheo, diplome ya Mungu ni kujitenga na dhambi. Sikiliza kanisa, sikiliza kanisa, sikiliza kanisa, sikiliza niwaambie, sikiliza.
Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.